Nimekuja hapa na katibu tawala wilaya. Kwa bahati mbaya pia mkurugenzi alibidi afike, lakini amepata dharura ndogo, lakini nimashukuru, nimekaribishwa hapa na uongozi wa kata na mtaa na kamati ya ujenzi ya shule hii mpya. Tumekuja hapa Goroka A kwa sababu nadhani mliona kama miezi iliyopita hivi tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya watoto kwenye hii kata. Watoto ni wengi sana wanaosoma pale Toangoma shule ya msingi, wanaosoma Kongowe, Mzinga, Upendo. Kwa hiyo ujenzi wa shule hii ambao uliasisiwa na wananchi wenyewe unatusaidia kwenda kukabiliana na kupunguza wanafunzi kwenye hizi shule ambazo wanafunzi wamekuwa ni wengi, kupelekea mpaka wanafunzi wengine kukaa chini. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa sababu jengo hili liliwekwa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru, na walifanya vile kwa ajili ya kuunga mkono juhudi na jitihada za wananchi, na tumeambiwa wanafunzi wameanza kuja hapa. Kwa hiyo tumekuja kujionea kwamba wanafunzi kweli wamefika, na tumefurahi kuona wanafunzi wamefika, na nadhani wenyewe mmejionea, mmesikia jinsi ambavyo wanafunzi wamefurahi na wametuahidi kwamba watafanya vizuri zaidi. Lakini imekuwa pia ni fursa ya kupokea changamoto mbalimbali na kupeana tu maelekezo ya jinsi ya kuratibu na kuendesha hii shule vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa mimi nawashukuru sana na nawapongeza viongozi wa mtaa. Mwenyekiti wangu hapa amefanya kazi nzuri sana pamoja na timu yake. Kwa kweli hili ndio jambo ambalo tunapenda kuliona kwamba wananchi wenyewe wawe na uwezo wa kuji-organize na kutambua masuala kimaendeleo ambao wanahitaji. Na ukigusa elimu unagusa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo wamegusa sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ambayo hata taifa tunaliangalia, na sisi kama manispaa waliunga mkono na tutaendelea kuwaunga mkono. Kwa hiyo kikubwa hapa wanafunzi wamefika hapa kama 1086, 1062. Kwa hiyo tunaona kabisa tunahitaji bado matundu ya choo mengi zaidi, tunahitaji kuongeza madarasa mengi zaidi, lakini hii ni hatua ya kwanza ambayo ni nzuri, ambayo ni njema. Kwa hiyo sisi tumekuja kuangalia na kutoa maelekezo na kuwapongeza wanafunzi ambao wameweza sasa kuhamia kwenye shule hii mpya.
Hapa shule kuna shida ya maji, kwa hiyo tunahitaji maji, umeme hamna.
Nilikuwa napenda tu kumshukuru mkuu wa wilaya ya Temeke na kiongozi wetu kuja kutujengea shule, kwa sababu tulipokuwa tunakaa zamani tulikuwa tunakaa chini tunapata tabu kufua, wazazi wetu wengine hali duni, sabuni hatuna. Kwa hiyo nipende tu kumshukuru mkuu wa wilaya.
Majina naitwa Saumu Jumanne Bakari. Nilikuwa naomba mtusaidie kujenga mabanda ya vyakula.
Shukrani sana viongozi kwa kuja kutembea kwa siku ya leo, na pia nashukuru kwa kujenga shule yetu hii mpya.